How is your life here in Qatar?
Life kwangu I can say
Ukikuja Qatar, ulikuwa una expect life aje? Ama agent alikwambia nini ukitoka home?
Hawa maagent kwanza, most of them ni mascammers. Wanapiga vijana nini huko, wanachocha mavijana huko ati wakuje watafute do huko, lakini what you expect is not what you are getting.
Mlilipa commission mkikuja huko ama you came direct? Ama mlipataje job yenu?
So usisikize watu, usisikize watu. Juu sometimes kenye si ukuwa nayo tunasikizanga watu sana. Like unakuja huku, watu wenye unakuja huku una adapt nao unawasikiza, washamaliza miaka 5. Na watu unawasikiza, we ni new joiner. Huyo mtu amemaliza miaka 5, we ujue amemaliza kwa nini? Na kampuni yenye umejoin ni yeye yako. So ukianza kumsikiza hiyo miaka 5, huwezi niambia huyu mtu amekaa miaka 5 kampuni ikiwa mbaya. So we ukikuja huku, just know your target and focus on it.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
Hi Pius.
Yeah,
Hi Jontes. What is your full name? Ama ile majina watu wanawatambua na.
For me, I'm John Wick ama John Kelly.
Kwa majina naitwa Pius Ngugi.
How is your life here in Qatar?
Life kwangu I can say for now imekuwa poa, but before ilikuwa a little bit challenging.
Na tutajua kwako challenge how. Jontes,
Oh, so for here, for me, life it is hard, not that easy, lakini tunang'ang'ana, tunajaribu tu.
mna prefer life ya mtaa ama hapa hivi? Which is better?
So for what we can say, also in Kenya is good. Si ati tuseme ati Kenya ni kubaya,
Yeah, we can't say home ni kubaya, as in which life you prefer, as in it's somehow better kiasi.
but like in Kenya kama umejiajiri ni sawa.
Pius yako.
So mi kenye naweza sema like mtaa life iko sawa. Juu like huku huwezi sema like kama huku na uko na kila kitu. Huku wewe umekaa kusaka do alafu tena we uende mtaa. So but ukiwa mtaa you have the freedom. But huku freedom inakuanga like iko into a limit. So life ya mtaa it's better than here. But here ni job tu. Yeah, so mi nimetoka side ya Thika.
Umetoka mtaa gani huko? Ukikuja Qatar, ulikuwa una expect life aje? Ama agent alikwambia nini ukitoka home?
So unajua like before you come here, the agent usually give you high expectations. So like utakaa utapata like utapata hii, utapata hii. So like but ukikuja huku unajua kitu yenye watu wajui mtaa ni like yenye watu wanajua huku reality ndo inamatter huku. So wewe ukiwa mtaa unaona like mtu akikuja huku like ametulia, na si kutulia kwa kupenda, ni expectations zenye alikuwa anakuja kupata zinakuwa sio hizo zenye ziko.
So, tusikie kutoka kwa Jontes.
Hawa maagent kwanza, most of them ni mascammers. Wanapiga vijana nini huko, wanachocha mavijana huko ati wakuje watafute do huko, lakini what you expect is not what you are getting.
Mlilipa commission mkikuja huko ama you came direct? Ama mlipataje job yenu?
Tunalipa commission, alafu unafika huku unaambiwa na kampuni ati huku unafaa kulipa kitu.
So on my side what I can say like mi kwangu nililipa commission, but that time and right now, so hiyo time ilikuwa na huko 2019. So unajua 2019 huwezi compare like this year, like na huko 2025 huwezi compare. So hiyo time like commission ilikuwa chini. So like nikikam like kuna ile like amount tulikuwa tumepewa like significant figure, na ndo tulikuwa tu niyo ndo nililipa na job nilikam like hata kama ilikuwa na struggle tu hivi like inabidi tujikaze tu juu una option.
So unaweza ambia ule mse mwenye ako home, ukikuja huku kuchagua job ama yenye umepata unasonga tu nayo.
So kenye tu unaweza ambia tu msee ako home. So wewe ukikam huku jua goals zako. So usisikize watu, Usisikize watu juu sometimes kenye si ukuwa nayo tunasikizanga watu sana. Like unakuja huku, watu wenye unakuja huku una adapt nao unawasikiza, washamaliza miaka 5. Na watu unawasikiza, we ni new joiner. Huyo mtu amemaliza miaka 5, we ujue amemaliza kwa nini? Na kampuni yenye umejoin ni yeye yako. So ukianza kumsikiza hiyo miaka 5, huwezi niambia huyu mtu amekaa miaka 5 kampuni ikiwa mbaya. So we ukikuja huku, just know your target and focus on it. Yeah, what I can tell people from back home.
John, is your opinion?
Born survivors. Lazima ung'ang'ane. So kuna hii pressure vijana wanakuja nayo. So unapata kuna bad influencers. So wewe first of all unafaa kujua ni nini imekuleta huku. Usifocus na mtu. Juu at the end of the day kwanza unasikia umelipa commission.
Yeah.
Na sio commission tu. Umeingia kwa mfuko juu unatumia fare juu most of young people, they are not coming from Nairobi.
Yeah.
And most of these agency zimeallocatiwa Nairobi. So ukifika hapa you have to be focused.
How is life in Asian City?
Life in Asian City is very tough,
But mnakazana.
but we are trying our best.
Thanks.
Umetaja, umesema umekuwa huko kutoka 2019, kumaanisha uko na QID kama sita saba.
Yeah. Info, yeah.
So when is the right time to tap out? Ama unafikanga ni wakati gani the correct time kusema yenyewe nishatosheka na Gulf ama life in diaspora, acha niende nijaribu kitu home?
So,
Juu eventually hata ukikaa 23 years, 20 years, hautakaa hapa milele. Itafika time useme acha nirudi home.
nirudi.
So when is the right time? Juu wase wengi wanafanyanga makosa fulani, anaenda anapiga hapa miaka 2, anaenda home, kinaumana tena anarudi. So when is the right time to tap out?
So for me, what I can tell you, I guess sometimes when you come here, you have to set your own goals. And if you don't have your goals, you cannot proceed. Sometimes ni poa, like unakuwa na standard ya goals. Ukisema like if you achieve something, at least unaimark. Na ndo mi prefer, like for me, I usually have a book. Like nikicomplete, if I accomplish something, I have to tick it. So in the like venye tu naendelea, like nitakuwa nisha accomplish. So na like if I set my goals and I accomplish it, so then at least nikienda home, juu ni very disappointing like utoke hapa home alafu tena urudi, alafu and after all umekaa like 7 or 6 years, na hiyo 6 years hukuweza kujibuild up. So at least ukikaa huku kuwa na your goals, na ukitimiza unaenda mtaa.
One word for the people aspiring to come to Gulf.
So what I can tell them, like when you come here, just focus, have your focus and have your goals. If you don't have goals here, my friend, you will come here, you will stay here forever. So just focus and have your goals and remember people in your family. So family matters than anything. Yeah.
Okay, parting shot, Jonte.
Mwenzangu anasema ni tano tena.
Tano kama president.
Kabisa.
Tano kama.
Well, it's a wrap. Thanks for your time. For those watching, leave your opinions in the comment section. It's a wrap. Till next time, subscribe, share, tell a friend to tell a friend. Wanaweza wapata wapi social media as we wrap up? TikTok, Instagram, nini nini, Facebook.
TikTok tuko pale. Mi niko pale naitwa John Wick. John Wika. Facebook bado niko hapo, Instagram, all social media handles niko hapo najiita John Wika.
John Wika still. Okay.
Kwa mimi wataniruhusu nakanga tu hivyo tu. Yeah, so sinanga social media sasa.
Mana mambo mingi.
Mi hukaa tu, mi sinanga social media.
It's a wrap. Till next time, we out.